Timu inayobebwa na waamuzi ni Yanga na ushahidi tunao.
Dokta, maneno yako dokta.
Taifa hili timu inayobebwa na waamuzi ni Yanga. Kufukua makaburi, kuna watu wanafunga magoli ya mkono, refari ameweka katikati. Unajua ndio timu pekee inapanga waandishi wa habari nchi hii. Inapanga waamuzi wachezesha. Alafu inatoka gari libanapua likomo limoja ya sawa, timu inabebwa. Si wao wanamiliki timu 8 na zinampa matokeo kila mwaka. Turudie hayo GSM.
Zitaje.
Ni wako GSM.
Zitaje.
GSM anamiliki Singida Big Stars, anaidhamini. GSM anadhamini Tanzania Prison. GSM anadhamini Coast. GSM anadhamini hawa Kagera Sugar. GSM anadhamini Mashujaa. GSM anadhamini Yanga timu ya 6. GSM anadhamini timu 7 taifa hili.
Sawa dokta, Yanga Afrika mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara ndio timu inayoongoza kuwa na safu hatari ya ushambuliaji. Hii ni baada ya wao kuwa ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi. Ni sahihi kusema Yanga ina safu bora sana ya ushambuliaji kuliko timu yoyote nchini?
Sio sahihi. Inakutana timu gani? Inakutana na vibonde, alafu inakutana na matawi yao, lazima wajipigie.
Dokta, lakini si nyinyi kila siku mnasisitiza mpira uheshimiwe?
Yanga ni Kagera ni tawi la Yanga, wamekutana wapiga zao sita, si sita. Yanga wana tawi lao lingine iko Singida. Yanga wana matawi kila kona. Wataweza kupata magoli mengi?
Nasemea mchezo wa sita walizompa Ken Gold.
Ken Gold kweli sio tawi la Yanga. Ila Ken Gold ni kibonde wa ligi kuu. Liko dhoofu hali. Kama ni mgonjwa yuko ICU, hata uji hawezi kunywa. Mgonjwa ambaye hata uji hawezi kunywa, maana yake ni mgonjwa ambaye muda wote unaweza kusikia inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo Ken Gold. Sasa huwezi kuileti
Mgonjwa amepiga shuti ndo ige likamshinda Diarra, unamta mgonjwa.
Huwezi kuleti performance ya Yanga akicheza na Ken Gold, timu ambayo hata Sinza Star inaweza ikacheza nayo na kapata matokeo. Timu hata mimi na familia yangu ya mzee Mohamed Hamis tukijipanga vizuri, ni mazoezi ya siku 5 tu tunacheza na Ken Gold na tunapata matokeo. Unaelewa vizuri? Ile sio timu ya kuirate Yanga performance. Yanga ipime.
Kwa hiyo Yanga alikuwa anatakiwa ashinde ngapi labda kama kutokana na performance yao Yanga walivyocheza na Gold Gold?
Ile timu Wangepigwa hata 10, si vibonde ya timu wale.
Kwamba angepigwa hata ngapi Ken Gold?
Yaani ni kama vile kibogoya asiyekuwa na meno unampelekea nyama, unataka afanyaje? Kaka, yaani leo unaweza kujitamba maandishi unaniuliza ati Yanga imeua nani? Ken Gold hawa wachezaji ambao
Mimi nimesemea lundo la magoli furushi.
Kawaida ni magoli ya kawaida sababu mechi ya timu yao ni timu ambayo ukiweka mezani wao Yanga na hawa Ken Gold on paper huwezi kulinganisha. Yanga ni kubwa Ken Gold kwa kila kitu, kwa uwekezaji, kwa quality ya wachezaji, kwa kila kitu. Sasa leo utashangaa wewe Ken Gold kufungwa na Yanga.
Bana, nikakuuliza hapo, ni sahihi kusema Yanga ina safu bora sana ya ushambuliaji kutokana na namna wanavyofunga magoli?
Sio kweli, sio sahihi.
Kwa nini sasa dokta, wakati wao ndio timu ambayo inaongoza kuwa na magoli mengi?
Kwa mechi gani kaka? Hizo mechi za mchongo kaka, za mechi za mabranch yao, branch of science.
Ingekuwa branch of science unasema za mchongo, Ally Kamwe angelalamikia kuhusu uamuzi.
Ya, kimvuli hicho amecheza kujitekenya, anajitekenya anacheka mwenyewe. Nchi hii timu inayobebwa na waamuzi ni Yanga na ushahidi tunao.
Dokta, maneno yako dokta.
Taifa hili timu inayobebwa na waamuzi ni Yanga. Sisi ndani ya mechi 10 tumechezeshwa na waamuzi 11. Ndani ya mechi 15, ndani ya mechi 15 hizo tumechezeshwa na waamuzi 11. Yanga Afrika tumechezeshwa na waamuzi 7 kujirudia wale wale. Yanga ndio timu pekee inayopanga waamuzi wa kucheza mechi zao. Ushahidi tunao kaka.
Dokta, ukiitwa na bodi ya ligi ukatoa ushahidi TFF.
Kaka, Yanga ndio timu pekee ambayo inapanga waamuzi wa kucheza mechi zao. Kaka, mechi ya dabi ya Kariakoo walipanga wao wakapata matokeo na Ramadhani Kaoko.
Yaani kwamba Yanga wenyewe ndio
Unaona vizuri?
Yaani Yanga ndio wanachagua mwamuzi fulani atuchezeshe.
Sasa kufukua makaburi, kuna watu wanafunga magoli ya mkono, refari ameweka katikati. Ingia Dr. Mohamed Hamisi.
Kutoka timu gani?
Ingia Dr. Mohamed Hamisi pale, utaona. Yanga wamecheza hapa mechi juzi KMC. Ibrahim Bacca amefunga goli la mkono. Aka katikati.
Dokta, unasema kwamba Yanga wanajipangia waamuzi, na maana wao ndio wanaamua.
Hujui kaka, hujui. Mbona mnajua waandishi wa habari? Mnataka tuongee nini kati mnajua waandishi wa habari? Mbona mnajua vitu viko wazi bwana? Vitu viko wazi mnajua. Ndio timu pekee inapanga waandishi wa habari nchi hii. Inapanga waamuzi wachezesha. Alafu inatoka gari libanapua likomo limoja ya sawa, timu inabebwa. Jamani, nonsense. Tunajifichia huku, tucheze mpira. Mpira ucheze kwenye pichi. Acha maneno maneno, mpira unazungumzwa na dakika 90 uwanjani. Waje na timu bora, waje na mikakati, washinde. Kila mmoja ashinde mechi zake. Unaona vizuri?
Yanga inafanya uozo wa ajabu katika taifa hili. Bosi wao wanamiliki timu 8 na zinampa matokeo kila mwaka. Turudie hayo GSM. Kwani ni uongo GSM?
Zitaje. Zitaje kwa ushahidi.
GSM anamiliki Singida Big Stars, anaidhamini. GSM anadhamini Tanzania Prison. GSM anadhamini Coast. GSM anadhamini hawa Kagera Sugar. GSM anadhamini Mashujaa. GSM anadhamini Yanga timu ya 6. GSM anadhamini timu 7 taifa hili. Alafu tunazungumza mambo majabu. Timu gani ambayo amedhamini imemfunga? Timu gani? Timu gani? Sema wao timu gani ambazo GSM kadhamini imemfunga Yanga? Zote zinampa matokeo. Alafu waandishi wa habari mnakuja na hoja dhaifu hapa ya huyu Ally Kamwe huyo.
Bana mtazamaji, kwenye comment hapo bana, kwenye comment bana mjibu hapo Dr. Mo bana mtazamaji kwamba anachokiongea Dr. kiko sahihi mtazamaji.
Huyo GSM atoke hadharani hapa, abishi kama adhamini timu 8 hapa. Atoke hadharani. Ina maana yake timu 8 zidisha mara 6, maana GSM ana uhakika kupata alama 48 kama mechi haijaanza Yanga wana alama 48.
Dr., maneno yako ndugu yangu.
Mimi kaka, haya maneno nayazungumza simuogopi shetani wala chawa yote, na ushahidi wa 100%.
Shetani yupi sasa? Shetani wa Yanga.
Simuogopi shetani wa miguu miwili wao waacha wa yote kudadeki. Haya maana nazungumza mambo najiamini kwa 100%. GSM anaharibu mpira nchi, amedhamini mechi ligi 8, mechi 8 na kila hizo mechi anachukua alama 6.
Sawa sawa sawa.
Na maana Singida Big Stars wamempa kocha, huoni babu? Huoni wamempa kocha si.
Dokta.
Sasa Singida na Yanga si mtu mdogo wake. Waone.
Dokta. Dokta.
Mnakuja kuambia watu ukweli, mnaficha ficha uwezo wangu na ufalme na Yanga kwa taifa hili. Mnakakara matatatia uwezo.
Dokta, tuje kwenye pitch, lakini hao Yanga unaowasemea, lakini si unaona kwenye pitch kuna kitu anakifanya?
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani anafanya? Kitu gani? Kitu gani anafanya Yanga?
Dokta, kwa mkweli.
Kitu gani anafanya Yanga bwana wewe?
Dokta, uheshimu mpira ndugu yangu.
Kitu gani anafanya? Kitu gani? Yanga ni timu inayobebwa na kuanzia, sikiliza, Yanga inabebwa na kila mtu katika taifa hili. Waandishi wa habari, wachambuzi, marefari, watu wanaibeba Yanga. Kwani uongo?
Waandishi wa habari tena.
Kwani uongo? Yanga tu timu ya waandishi.
Waandishi wa habari tena ndugu yangu.
Sasa kwani hujui? Hujui?
Ah, dokta bana.
Kidogo cha Yanga mnakifaisha na kikubwa kama vile tembo. Kikubwa cha Simba mnakifaa kiwa kidogo kama simizi. Huo ndio kwa propaganda nchi.
Waandishi wa habari tena ndugu yangu.
Kuna watu, kuna wachambuzi uchwala nchi kazi yao wamekaa magasi, mtu kama Asrafa Ruhusu. Unaona kabisa yule pale yupo kwenye pero.
Rafael tena. Mbona sasa hivi anaonekana kama yeye na Yanga wametofautiana?
Kaka, Yanga inabebwa sana na waandishi wa habari, inabebwa na vyombo vya habari, inabebwa na waamuzi wa taifa hili. Na hiyo waandishi wa habari hamtaki kuambia ukweli. GSM anamiliki timu 8. Maana yake ana alama 48 kama mchezo kama ligi haijaanza. Hamtaki kuongea. Uongo? Uongo. Mashujaa anadhaminiwa nani? Namungo anadhaminiwa nani? Kagera Sugar anadhaminiwa si GSM wote. Pamba Jiji timu kabia 9. Alafu mnakuja matotea
Namungo hii inaonolewa na Juma Mgunda.
hiyo Yanga ma timu 9 ambazo anachukua alama za bure. Waambieni TFF, waambie. Nyie vipi bwana waandishi wa habari basi kuambia kweli? Nyie vipi bwana? Yanga ana timu 9 za kuchukua alama za bure kila mwaka, alafu hamtaki kuzungumza hapa. Alafu anakuja Ally Kamwe huko anaongea utumbo tu hapa. Atulie. Atulie kabisa. Asitie habari za ajabu. GSM anaharibu mpira. Ana timu 9 ligi kuu anadhamini, wanachukua, wanafaa match fixing.
Sasa kama ingekuwa hivyo wangeondokewa na mwalimu kweli dokta?
Sasa mwalimu sio mtimu wao wenyewe. Wewe unafikiri timu ina midomo kama Ally Kamwe, unafikiri walimu watakaa?
Kocha Sead Ramovic
Mwalimu Saidi Ramadhani kakimbia kabla Ramadhani.
kakimbia?
Kabla Ramadhani, na huyu kocha amekuja huyu. Afikishi Pasaka. Na kwa pia Pasaka afiki.
Bana kocha
Ile jogoo la Pasaka lile ya tarehe 25 lile watu hawali.
Gusachie mwanangu tarehe 8 ingekuwaje?
Gusaachia twende airport kaka mwenzako kaka gusaachia twende airport mwenzako ashajolewa.
Gusachie tarehe 8 ingekuwaje? Machi 8.
Chini hayupo tena. Gusaachia ndo basi tena. Unanielewa vizuri? Saidi Ramadhani amemuingiza cha kike, kaingia mkeka tokea huko kaonekana. Alafu nimesikia kwa ana CD, ana CV. Nasikia vitu vyake vilikuwa vya kufoji. Nasikia Saidi Ramadhani vitu vyake vilikuwa vya kufoji. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri, tuko mabati.